Ni wasaa mwingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibu sana. Leo hii mtazamaji, tunatazama ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2016, ripoti ambazo zimekuwa zikitayarishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kila mwaka. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikitayarisha ripoti hizi, na nikukumbushe tu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ndio wafadhili wa kipindi hiki cha Pambanua. Kuzungumzia hili tunaye Tito Magoti, karibu sana.
Asante.
Ni mwanasheria, shukran sana Bwana Tito. Tunaona hizi ripoti mmekuwa mkizitayarisha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kila mwaka, karibu ni ya 14 sasa ripoti vinatolewa. Nini malengo ya kuwa na hizi ripoti kwanza?
Ni kweli kwamba tangu mwaka 2002 Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikitoa ripoti za haki za binadamu, na tumekuwa na mwendelezo wa kutoa ripoti hizi kwa malengo mbalimbali. Moja kwanza ni kutimiza wajibu wetu kama taasisi, kwa sababu sisi ni taasisi ya utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo ili tutimize malengo yetu ya kutetea haki za binadamu, lazima tuandae ripoti ya mwaka, ya robo mwaka, ya nusu mwaka hivyo. Kwa hiyo hizi ripoti zinapotoka kila mwaka, malengo yake si tu kwamba ni kutimiza wajibu wetu, bali ni pamoja na kuikumbusha serikali kutimiza wajibu wake. Lakini pia ni kuifahamisha jamii matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika nchi ambayo ni kinyume na haki za binadamu.
Na kwa ujumla nini hasa mnachokitazama hapa? Ni haki za binadamu katika nyanja gani?
Ripoti inakuwa na maeneo mbalimbali ya utetezi ambayo tunafanyia utetezi. Kwa ujumla haki zote za binadamu zinakuwa tunaziweka katika hii ripoti moja, na kusema kwamba tunakuwa tunalenga kipi hasa ama tunakuwa tunahitaji kupata goal gani mwishoni. Goal ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye haki na usawa. Kwa hiyo ili tufikie jamii yenye haki na usawa, lazima tubaini mapungufu yetu, na kubaini mapungufu ni pamoja na kujitathmini. Hatuwezi kujitathmini kama tujaangalia trend ya mwaka ikoje ama trend ya mwaka jana na mwaka huu ikoje.
Na mambo yanavyokwenda.
Kwa hiyo tunafanya ulinganifu wa matukio, lakini pia tunafanya ulinganifu wa taarifa ukilinganisha na jinsi ambavyo tulitakiwa kuwa ama na jinsi ambavyo tulitakiwa kuwa tumekwisha kupiga hatua.
Na Tanzania ni kubwa, mnafika kote, ni mnakwenda kote, au namna ya upatikanaji wa hizi taarifa mnazipataje?
Labda niseme tu pia kwamba hii ripoti huwa ni ya pande mbili. Kuna ile ripoti ya bara na ripoti ya visiwani, na kuna kile kituo cha msaada wa sheria kule Zanzibar ambacho pia ni wenzetu huwa wanatoa ripoti kwa upande huo. Lakini kwa mara nyingi tumekuwa tukifanya hii ripoti kwa mashirikiano, kwa maana kwamba ni ripoti moja ambayo inakuwa na reflection ya bara na visiwani. Kwa hiyo unaweza kukuta upande wa kwanza ni matukio yaliyotokea kwa upande wa bara, lakini upande wa pili ni matukio yaliyotokea kwa upande wa visiwani.
Na mnawatuma watu kwenda huko au ni mbinu ya upatikanaji wa hizi taarifa? Mnatumia mbinu gani?
Kwa ujumla utafiti wowote ili uwe utafiti lazima kuwe na taarifa, lakini pia lazima kuwe kuna taarifa zimekusanywa kwamba watu wamekwenda kwenye maeneo au wamekusanya taarifa na wamezileta. Lakini pia kuna watafiti ambao huwa wanatusaidia katika maeneo mbalimbali kwenda kukusanya hizo taarifa katika ofisi za serikali ama katika ofisi mbalimbali ambazo tunaziamini kwamba hizi zinaweza zikatoa taarifa mahususi. Mathalani kwenye jeshi la polisi kule kuna taarifa za mauaji, taarifa za vifo, kule mahakamani kuna taarifa za kesi, kwa raia wenyewe wana taarifa ya mtazamo wao kuhusu mambo fulani, kuhusu labda ajali za barabarani, tunaenda kule kwa mkuu wa trafiki. Kwa hiyo hivyo. Lakini hiyo haitoshi, kuna vyanzo vingine vya habari kama mashirika mbalimbali ambayo yanatoa ripoti. Kwa mfano Amnesty International wanatoa ripoti zao, kuna magazeti, kuna vyombo vya habari vinatusaidia kupata mkusanyiko wa matukio mbalimbali ambayo tunayaleta sasa yakaja kutengeneza ripoti yetu kwa ujumla.
Kwa zote hizo mnazichukua. Asante sana. Na sasa tunatazame kwa kifupi tu, naona ripoti ni kubwa sana na ina kwanza hii kitu ni kubwa sana na naona iko kwenye lugha ya Kiingereza.
Naam.
Tanzania wengi hawazungumzi Kiingereza bwana, iko kwa Kiswahili.
Labda niseme kwamba Bwana Devi, na kwa faida ya watazamaji, hii ripoti huwa tunatoa version mbili. Version ya Kiingereza ni kwa sababu Kiingereza ni lugha yetu ya kutunza kumbukumbu kama kituo. Lakini version ya Kiswahili ama tafsiri ya Kiswahili ni kwa sababu ni kwa ajili ya matumizi sasa ya raia wote kwa ujumla. Na hii hapa tumeizindua hivi juzi.
Kwa hiyo ipo hiyo hata ya Kiswahili. Ya Kiswahili ipo.
Tumeizindua hivi juzi ripoti, na Kwa sasa tunaandaa sasa muhtasari wa Kiswahili, lakini pia tunajaribu kuikatakata kidogo katika namna ambayo inaweza ikawa ni rahisi watu kuisoma na kuielewa, kwa sababu sio rahisi mtu kusoma hizo peji zote kwa wakati mmoja na akapata mtazamo.
Zote ni kweli.
Lakini kuna sura 8 humu ndani ambazo zinaelezea haki kwa makundi yake ama kwa jinsi ambavyo tumezigawanyisha. Kwa hiyo si muda mrefu tutatoa tafsiri ya Kiswahili ya hii ripoti, na ambayo pia itakuwa kwenye lugha rahisi, pengine ni kwa muhtasari ama kwa uchambuzi ambao ni rafiki sana kwa watu kuweza kuelewa, kwa sababu kuna wale watu ambao wana wajibu wa kusababisha mambo yatokee, watu wa serikali, lakini pia kuna watu ambao ni raia pia wa kusababisha ama kutimiza wajibu ili mambo yatokee. Kwa hiyo wote wanahitaji kupata ripoti hii.
Asante sana, umezungumzia. Kwa hiyo kwa ujumla ripoti ina sura 8. Kwa kifupi tu, sura ya kwanza inazungumzia nini? Kwa kifupi sana, zimebeba nini kabla ya kuanza sasa kuingia ndani, maana kuna.
Labda niseme kwamba sura ya kwanza inaizungumzia Tanzania, kwamba Tanzania na biography yake kwa ujumla, kwamba Tanzania ni nini. Inatuzungumza sisi kama taifa ili tuweze kuona sasa tutakapokwenda kwenye kuanza kuchambua data tusiwe na mkwamo wa kuelewa kwamba eneo fulani limezungumzwa, kwa nini limezungumzwa. Kwa hiyo hii inaelezea Tanzania, lakini sura ya pili inajaribu kuzungumzia haki za kiraia, sura ya tatu inazungumzia haki za kisiasa, sura ya nne inazungumzia haki za kijamii, sura ya tano iko kwenye haki za kiuchumi, na sura ya sita inazungumzia haki za makundi maalum. Sura ya saba inazungumzia haki za ujumla, kwa maana haki ya maendeleo na haki ya kupata fidia katika rasilimali. Na sura ya nane inajaribu kuzungumzia ama kuonesha hatua mbalimbali ambazo serikali na raia wamezichukua katika kuhakikisha kwamba tunalinda na kusimamia haki za binadamu.
Asante sana. Sasa tuingie ndani katika hii ripoti. Na nikitazama hii ripoti, jambo la msingi kwanza kwenye haki ya kuishi. Naona hapa kwenye haki ya kuishi hapa inazungumzia tayari kuna watu 19 ambao walihukumiwa kifo na ni watu 14 tu ambao kwanza kwa kijumla haki ya kuishi ikoje?
Naam. Labda niseme kwamba haki ya kuishi ni haki ya msingi ambayo pia tumeona ni haki ya kwanza ya kufanyiwa utetezi, na ifahamike kwamba msimamo wetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kwamba tunapinga vikali sana adhabu ya kifo, na ndio maana hapo ukiangalia katika namna yoyote ama katika sehemu yoyote ambayo tumewahi kujipambanua, haki ambayo tunaipigania sana ni haki ya kuishi.
Ripoti imesema nini kwenye haki ya kuishi? Kabisa.
Haki ya kuishi tunaipigania ama tunaizungumza kwa sababu ni haki ambayo inazaa haki zingine.
Kabisa.
Hauwezi kuwa na uchumi bora kama hauna maisha. Hauwezi kujieleza kama hauna maisha, kama umekufa. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye haki ya kuishi kuna changamoto. Kwa mfano kuna adhabu ya kifo ambayo tangu mwaka 94 haijatekelezwa, lakini tumeona mwaka jana kumekuwa na watu 19 wamehukumiwa adhabu ya kifo kwa mwaka 2016 ukilinganisha na watu watano kwa mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona kwamba
Watu 14 hapa inaonyesha.
watu 14 wamehukumiwa adhabu ya kifo kwa mwaka 2016 ukilinganisha na watu watano kwa mwaka 2015. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba haki ya kuishi sasa inakuwa matatani kwa sababu hawa watu, hii idadi ni kubwa, na tunajaribu kufanya utetezi kwenye hili eneo, na sehemu ya mapendekezo yetu ni kwamba tutafute adhabu mbadala ambayo itaweza kuwa inaendana na angalau na lile kosa.
Mbadala katika
Lakini pia hapo hapo kwenye haki ya kuishi tumeona kuna mambo ya kujichukulia sheria mkononi, tumeona mauaji yanayofanywa na vyombo vya dola, tumeona mauaji yanayofanywa na imani za kishirikina, tumeona ukatili.
haya mauaji ya kishirikina bado katika karne hii ya sayansi na teknolojia yapo. Ni watu wangapi hapa? Ripoti inasema wangapi?
Nitafafanua kidogo. Kwenye kujichukulia sheria mkononi tumeona kwamba matukio 705 yameripotiwa kwamba watu wamejichukulia sheria mkononi, na tukio ambalo lilishangaza taifa na pengine dunia kwa ujumla ni ile tukio la watafiti. Kama unakumbuka vizuri, wale watafiti waliovamiwa na dereva wao wakashambuliwa kule Chamwino Dodoma.
Wachoma moto.
Matukio kama hayo yamekuwepo na ni matukio 705 yameripotiwa kwamba yamefanyika, na hiki si kitu cha kujivunia kwamba unatengeneza hisia kwamba huyo mtu ni mhalifu na unamuua pale pale. Si kitu cha kujivunia. Lakini tumeona
Ukitazama na mwaka kama kumbukumbu zako ziko, tukitazama mwaka uliopita na mwaka huu, watu kujichukulia sheria mkononi, matukio vipi?
kujichukulia sheria mkononi tu
Yamepanda au yamepungua?
Trend haijabadilika sana kwa sababu ukiangalia hapa mwaka 2011 walikuwa ni watu ni matukio 617. Lakini mwaka 2012 ni matukio 1234. Mwaka 2013 ni matukio 1669. Mwaka 2014 ni matukio 785. Mwaka 2015 ni matukio 997. Mwaka 2016, na haya ni matukio yaliyoripotiwa tu tangu Januari hadi mwezi wa 8. Tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 8. Ni matukio 705. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado hatuko kwenye nafasi ya kusema kwamba tumepiga hatua ama tumepunguza ama tukoje. Kinachotakiwa kufanya ni kuangalia kwamba sasa tufanye nini. Haya 700 ni mengi sana, tufanye nini? Cha kufanya ni kuacha. Mtu akisemekana amefanya kosa basi tumfikishe kwenye vyombo stahili. Lakini pia kuna mauaji yanayofanywa na vyombo vya dola. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyasema bila kuogopa, kwa sababu utetezi wa haki ya kuishi ni utetezi wa msingi kuliko utetezi mwingine wowote. Kama vyombo vya dola vinaripotiwa na vyombo vingine kwamba labda askari ameua raia ama askari amefanya hivi. Utakumbuka kifo cha mwandishi David Mwangosi na mwaka jana tumeona adhabu yule askari akihukumiwa, actually amesha staafu. Lakini ni matukio ambayo yanaleta taswira mbaya. Kama dola yenyewe inafanya mauaji na hatuoni pia uwajibikaji, basi ni mambo ambayo tunatakiwa kujiangaliza kama jamii, tuone tunafanyaje. Hawa walinzi wa haki zetu ambao ni serikali ama vyombo vya dola wanatakiwa sasa kuangalia nao, kujitathmini na kuangalia, jamani, sasa kwa nini watu tuwahesabu kwamba huyu ni jambazi afu tunamuua moja kwa moja? Ama kwa nini mtu mwingine ambaye tuko naye kwenye shambulizi dogo tu lipelekee kumuua? Kwa nini huyu mtu tusimweke katika namna rafiki ambayo itatusaidia yeye kumweka kwenye mifumo ya upelelezi na uchunguzi ili aje kusaidia kupatikana kwa ushahidi?
Asante sana. Asante sana. Naam.
Kwenye imani za kishirikina,
Kwenye imani za kishirikina, naam.
tumeona kwamba nitoe trend kidogo kwamba kwa mwaka 2015 watu 425 waliuawa kwa imani za kishirikina. Lakini kwa mwaka jana hadi kufikia mwezi Juni ni watu 394 walikuwa wameuawa. I mean, ni matukio 394 yalionyesha mauaji ya watu kwa imani za kishirikina.
Hayo ni matukio au ni watu waliokufa? Ni matukio.
Ni matukio. Sasa hatujui ni watu wangapi kwenye hilo tukio walikuwa wanakufa.
Okay.
Lakini kumekuwa tu na dhana ambazo nafikiri tunahitaji kuziacha, kwa sababu ushirikina hauna uthibitisho, si ndio? Hauna uthibitisho. Huwezi ukathibitisha kwamba huyu ni mchawi, na ni vitu ambavyo pia huwezi kuthibitisha mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo ni mila ambazo hatupaswi kuendelea kuzitukuza ama kuzichukua kama sehemu ya tamaduni zetu. Tunapaswa kuacha.
Na katika eneo hili hapo ripoti imependekeza nini? Maana nikitazama kwa kifupi hapa naona mikoa ya Tabora, Mbeya, Shinyanga ndio kidogo imekithiri na matukio.
Naam. Yeah.
Nini mnapendekeza katika eneo?
Mapendekezo kwa ujumla ni kwamba tukiacha mila potofu, tuache mila potofu ili tupige hatua. Na kuacha mila potofu ni pamoja na kupeana elimu, kupeana changamoto, kwa sababu kama watu hawataki kukubali kwamba kile kitu hawajui kwamba kile kitu ni kibaya ama kile kitu hakitusaidii kwa dunia ya sasa, basi tuwape elimu waweze kufahamu. Lakini pia naamini kuna watu wananisikia ambao wanafanya hivi vitendo. Jamani, tuache hizo mila hazina maana tu.
Shukrani sana. Naam, naona ajali za barabarani na zenyewe zimeshika nafasi ya kupoteza haki ya kuishi.
Ajali za barabarani kwa kweli ni swala ambalo kila mtu anaweza akaliona kwa nafasi yake akasema, jamani, kwa kweli ajali zinazotokea wakati mwingine tunazisababisha wenyewe, kwa sababu kuna matukio ambayo yanasababishwa na madereva wenyewe kutokutimiza wajibu ama abiria wenyewe, kwa sababu si pia tuna wajibu tukiwa kwenye basi. Na ndio maana tumeona ni matukio mengi sana, kwa sababu hapo ukiangalia takwimu hazijawahi kubadilika tangu mwaka 2014 kwamba takriban watu si chini ya 300, si chini ya 3,000 wanapoteza maisha kila mwaka kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo si swala la kujivunia, si swala la kujivunia.
Ni sawa kabisa. Hapo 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 Bwana Tito, mwanasheria wewe, ripoti imependekeza vipi hasa ukizingatia tuna sheria za kudhibiti hizi habari za ajali za barabarani, hata barabarani kwenye pia tunaona kuna vibao.
Naam.
Je, tatizo ni nini? Sheria zetu hazitoshelezi au?
Utii wa sheria bila shuruti.
Ni swala la kwanza ambalo tumelipendekeza, kwa sababu kama unaendesha gari yako na umefika kwenye kibao ambacho unaambiwa endesha spidi isiyozidi 50, usivuke 50, ama hapa usivuke 60, ama hapa usivuke 100. Kuna maeneo mengine hayana askari na hatuwezi kuweka askari sehemu zote. Kwamba sasa katika barabara yetu kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam kila sehemu kuna askari. Ni kitu ambacho bado hatujafikia teknolojia hiyo. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe na utii wa sheria bila kushinikizwa, kwa sababu haya ni maisha yetu. Lakini cha pili, kuna mgogoro kidogo kwenye sheria za usalama barabarani, kwa sababu wakati mwingine makosa ya usalama barabarani yana adhabu yake ni ndogo tu. Umegonga mtu umemuua, lakini ukienda unaambiwa hii ni traffic case na unatakiwa tu ulipe fine labda shilingi 100,000, shilingi yani ni fedha ambayo huwezi ukailinganisha na uhai wa mtu ambao umepotea. Kwa hiyo sidhani kama tunahitaji kuweka kiasi kikubwa ili mtu aumie zaidi. Sioni kama ni njia sahihi, lakini njia sahihi ni ya kuhakikisha kwamba tujisikie kwamba tuna wajibu wa kulinda uhai wetu, kwa sababu haya ni maisha yetu. Kwa hiyo kama mtu akiona akihisi wajibu wa ndani, yeye ni dereva, yeye ni abiria, mkemee huyu dereva anayezidisha mwendo. Wewe ni dereva unaendesha gari, fikiria kwamba umebeba dhamana ya watu, umebeba basi lina watu 60. Hujui kuna watu wa aina gani. Kuna watu wengine hata gari ikianguka, ama watu wengine wana matatizo yao kwa ujumla, hata mitikisiko kidogo tu inaweza kusababisha wakapoteza maisha.
Asante sana Bwana Tito. Mtazamaji, tunatazama tu ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2016 ambayo imekuwa ikitayarishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa kifupi, ripoti ina mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda tunatazama tu yale yaliyopo kwa kifupi. Tuje katika swala zima la haki za kiraia. Hili ripoti inasemaje?
Labda
Au kwa bado hujamalizia kwenye swala la haki za kisiasa?
ni haki za kisiasa, haki za kisiasa ya.
Naam.
Hapo kwenye haki za kiraia kuna mambo mawili ambayo sikuwa nimeyazungumza. Kuna swala la haki ya kuwa huru, haki ya usawa mbele ya sheria, lakini pia haki ya kutokuteswa. Haya ni mambo ambayo pia yapo.
Hayo.
Kwa mfano tu,
Lakini kwa mwaka 2016 imekuwaje?
naam, tumeshuhudia matukio ya haki ya kuwa ya usawa mbele ya sheria. Tumeshuhudia matukio ambayo yalikuwa yanaondoa hiyo haki. Kwa mfano tulishuhudia matamko mbalimbali ya viongozi wa serikali wakijaribu kuminya hata nafasi ya uwakilishi mahakamani, kwamba akija hao wanaojifanya mawakili nao ni wahalifu tu. Tulishuhudia tukio la kwa mfano mfanyakazi wetu mmoja wa huko Arusha alikamatwa akatiwa ndani kwa sababu tu alikuwa amekwenda kumwakilisha mteja wake. Na tulishuhudia pia maandamano ya mawakili Arusha. Ile chapter ya Arusha walijikusanya wakasema kwamba hichi kitu kilichofanyika sio sahihi. Hata kule Zanzibar tuliangalia pia hiyo detention ya mawakili kwamba wakaa kwenye nafasi ya kuonekana kwamba wanatetea uovu, lakini kwa ujumla kama mahakama haijakutamka kwamba wewe ni mhalifu, basi wewe utakuwa tu bado ni unasemekana.
Kwa hiyo kwa mwaka 2016 eneo hilo ni kwamba tumefanya vizuri au hatukufanya vizuri ukilinganisha na mwaka uliopita?
Kwa kweli hatukufanya vizuri. Hatukufanya vizuri, na mapendekezo ni kwamba kwa sababu sheria ziko wazi kwamba kila mtu anasemekana kwamba hana hatia hadi atakapothibitishwa.
Nini mnapendekeza?
Kwa hiyo tuendelee kuishi hii sheria. Haya ni mambo ambayo tulikubaliana sisi kama taifa kwamba niko huru hadi pale mahakama itakaponitamka kwamba
Sio huru. Haki za kisiasa mambo yakoje?
haki za kisiasa. Tulikuwa na mgogoro sana kwenye masuala ya uhuru wa kukusanyika na uhuru wa kujieleza. Hatukuwa na trendi nzuri kwa mwaka mzima, kwa sababu tuliona mazuio ya kiserikali yakizuia mikusanyiko ya watu, mikusanyiko ya vyama vya siasa, lakini pia mikutano ya watu ambao walikuwa wanasemekana kuwa na pengine na itikadi za kisiasa. Tumeshuhudia pia matukio ya watu kuminywa uhuru wao wa kujieleza. Tumeshuhudia pia watu wanakamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu tu ya kuandika vitu mitandaoni, lakini ni mambo ambayo hayalengi kutupatia maendeleo kwa ujumla, kwa sababu kama tumeminya uhuru wa kujieleza, ni lini ambapo tutapata nafasi ya kujadili ajenda za maendeleo? Ni lini ambapo tutapata nafasi ya kutoa challenge kwa serikali? Ama ni lini ambapo tutapata nafasi ya kuhoji uhalali wa mambo fulani yanayofanywa na viongozi wa serikali ama na watu kwenye jamii yetu? Kwa hiyo kwa ujumla kwenye hili eneo la haki za kisiasa hatukufanya vizuri kwa kweli, na tunapaswa kujitafakari, kuangalia trend ya mwaka huu na kuona kama kile kilicholengwa aidha na serikali kimepatikana.
Asante na adha.
Walilenga nini kuzuia mikutano?
Hakijapatikana, ama tulitegemea kupata mafanikio gani kwa kuzuia watu kukusanyika na kujadili mambo yao kama vyama vya siasa, kwa sababu wana haki hiyo. Tulishuhudia maandamano yalikuwa yanasemekana kukusanywa kufanyika na vyama vya upinzani maarufu kwa jina la Ukuta. Yale maandamano yalikuwa ni zao la kuminywa kwa haki ya kujieleza, kuminywa kwa uhuru wa kukusanyika. Ni mambo ambayo hatuwezi kutoa tu tafsiri ya kwamba haya mambo ni mabaya, kwamba hawa chama fulani wakiketi watakuja kuongea mambo mabaya ama wana mtazamo mbaya. Hatuwezi kuhitimisha hivyo. Wakati mwingine turuhusu kuwapa nafasi ili tuone kwamba pengine wana mchango mkubwa ambao ungesaidia katika hoja zetu ambazo tunazo kwa mwaka huu kuelekea adhima ya kupata maendeleo. Kwa hiyo kwa ujumla, niseme tu kwamba katika eneo hili tumetoa mapendekezo ya jumla kwamba tuwe na mtazamo mzuri kwa kila mtu, kwamba kila mtu anayezungumza basi ajenda yake ama mawazo yake yachukuliwe, lakini pia yaangaliwe katika mtazamo wa nia njema, kwamba ameongea kiongozi wa chama fulani, labda wa NCCR, wa Chadema, wa CCM, tumchukulie kama mtu anayetoa maoni yake, kwamba anaelezea maoni yake kuhusu jambo fulani. Lakini pia nitoe fursa hii, nitumie fursa hii kuwataka watu kwamba tusitumie pia nafasi hii ya uhuru wa kujieleza kama nafasi ya kujiharibia hata hii nafasi ambayo bado tunayo kwa kutumia vibaya.
Kutumia vibaya. Asante sana, na muda unakimbia, tuna dakika chache sana. Katika swala zima la tuitazame haki ya kupata maji. Maji nadhani ndio jambo la msingi.
Na hizo hapo ni kwenye huduma za jamii, kwa sababu katika hilo eneo tuna afya, tuna elimu, tuna maji.
Ikoje? Kabisa, kwenye afya, elimu, maji.
Nikianza na maji, kwa kweli tumekuwa na changamoto kwa sababu maji ni uhai tunasema, si ndio?
Kabisa, ndio maana nikasema tuingie kiundani kidogo.
Tumekuwa na changamoto ya kupata maji hasa katika almost katika maeneo yote ya nchi, kwa sababu tumeshuhudia pia hata maeneo ambayo yako karibu na ziwa, ni maeneo ambayo bado watu wana shida tu ya maji. Shida kubwa imekuwa ni kwamba bado hatujawa na mifumo ya hata ile tuseme ya kusupply maji kwenye mitaa, kwamba hata yale mabomba yaliyokuwepo zamani tunakuta
Kwa ujumla hatujafanya vizuri katika eneo hilo.
hatuwezi kujivunia kwa kweli kwamba tumepiga hatua. Bado tumeendelea tu kuwa katika sehemu ile ile. Kuna juhudi za serikali zinafanywa.
Lakini kuna maeneo mengine tumefanikiwa.
Kuna juhudi za serikali zimefanywa za kujaribu angalau kuhakikisha kwamba hata hii mifumo iliyopo japokuwa ni ya zamani, inaleta tija kidogo. Tumeona mamlaka za usambazaji wa maji kwa mfano DAWASCO wanajitahidi kwa kiasi chao kuhakikisha kwamba angalau kwa uwezo wao wanafanya kitu na kionekana.
Zamani.
Lakini nafikiri tunahitaji sasa kuangalia hili swala kama swala nyeti, kwamba watu wapate maji safi na salama, kwa sababu hata maji yanayopatikana wakati mwingine tunaona ripoti mbalimbali zinaandikwa zinasema kwamba maji safi na salama.
Sio salama. Kwa hiyo kwa ujumla katika hizi eneo hili la haki ya elimu, afya, maji, ripoti imependekeza nini?
Mapendekezo ni kwamba kwenye elimu basi tukusudie kuwa na elimu bora. Tusiwe tu na elimu bure, kwamba huyu mtu anayesoma darasa la kwanza hadi form 4 angalau basi asijue tu kusoma na kuandika au kusoma Kiingereza, atoke na maarifa, atoke na ujuzi. Tuondoke kwenye elimu bure, twende kwenye elimu bora, imtengeneze mtu kuja kujiandaa. Tupunguze vilio vya ajira, tupunguze matukio ya utekaji, matukio ambayo yanasababisha tu watu kutokuwa na shughuli za kufanya. Kwenye afya tunahitaji kwa kweli kuliangalia kwa umakini swala la afya, kwa sababu tunaangalia hadi sasa hivi tuna takriban wataalamu wa afya zaidi ya 20,000 wako mitaani hawana ajira. Lakini tumeshuhudia pia upungufu wa wataalamu wa afya katika vituo vyetu vya afya. Unakuta sehemu zingine hazina kabisa hata yule nesi hayupo. Kwa maana kwamba serikali haijapeleka mtu pale. Lakini serikali iko kwenye nafasi ya kupeleka watu kwa sababu watu wapo, wataalamu wapo, watu wameshasoma na wengine wamesomeshwa na serikali. Kwa hiyo serikali lazima iangalie maeneo ambayo inayapa kipaumbele kwamba kwenye afya sasa, jamani, ili tuwe na afya bora ama ili tuhakikishe kwamba tunapunguza hata vifo vile vinavyotokana na ukosekanaji wa huduma za afya, basi tuhakikishe kila eneo linakuwa angalau na kila zahanati inakuwa angalau na yule clinic officer, kwamba huduma ipatikane angalau kwa kiasi hicho.
Asante sana. Kwa neno moja la kumalizia kwa kifupi kabisa kuhusiana na ripoti hii ya haki za binadamu, nini ungependa kuambia watazamaji wetu?
Watazamaji tunawaalika kwanza wasome ripoti, kwa Kwa sababu kuna mambo mengi zaidi ambayo ni ya kiuchambuzi zaidi hapo kwenye ripoti. Kwa hiyo wasome hii ripoti, lakini pia tunatoa wito kwa serikali kwamba wafanyie kazi mapendekezo yetu, kwa sababu tumeshuhudia ripoti nyingi zikiandikwa, nyingi sana, nyingi sana, sio hii ya kwetu tu, ripoti nyingi za maeneo mengi, lakini zinabaki tu kubaki tu kuwa kama kitu kilifanyika. Tume zinaundwa, zinatoa ripoti, zinatoa mapendekezo, lakini hayafanyiwi kazi. We are doing the same thing kila siku. Tunafanya kitu kile kile, lakini hatuoni matokeo. Kwa hiyo ifikie hatua sasa tuanze utekelezaji wa mambo ambayo yanakuwa ni mapendekezo, kwa sababu ni mambo mema, ni mambo mema. Hakuna mambo ambayo yanategemewa kumoffend mtu.
Asante sana, shukrani sana Bwana Tito Magoti, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na kwa kifupi tu tumeitazama hii ripoti, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo mtu akitaka naipata.
Pamoja na kwamba tuna utaratibu wa kuzigawa ripoti, of course hatuwezi kugawa kwa watu milioni 45, lakini ripoti itapatikana kwenye website yetu, www.humanrights.or.tz, ipo pale.
Shukrani sana. Asante sana Bwana Tito.
Nashukuru sana.
Haya, sawa.
Haya.
Hadi kufikia hapa mtazamaji wa kipindi cha Pambanua, hatuna la ziada. Na ukitaka ripoti hii basi tembelea katika tovuti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ili uweze kujua kilichopo humo ndani. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mimi naitwa David Ramadhani. Tunatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na kwaherini.